Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Viongozi wote wa msafara. Nimpongeze pia mkuu wangu wa wilaya Mama Amina Nasoro Makura.
Ya wenzangu ambao tuko hapa Nyamagana, wapongezeni Chama cha Wafanyakazi Tanzania kwa kuona mbali, kuamua kuwaunganisha wafanyakazi wa mkoa wetu wa Mwanza na sisi Nyamagana mkatupa heshima ya kuwa wenyeji wa shughuli hii. Ninachoweza kusema, imani itaendelea kuzaa imani. Mchango mkubwa wa rais wetu alioonyesha katika taifa kwa muda mfupi ambao aliahidi mara tu alipofanya ziara kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa, alikuja hapa akahutubia wakati wa sherehe za Mei Mosi, na wafanyakazi walio mbele yako walileta kilio chao, wakaomba mishahara, wakaomba kupandishwa madaraja, wakaomba marupurupu mbalimbali. Hatujamaliza mwaka, Mheshimiwa Rais wetu ametekeleza. Hebu tupige makofi mengi sana. Tunamshukuru yeye na tunakushukuru wewe kwa sababu namna ambavyo umekubali kupokea maandamano imeendelea kudhihirisha kwamba hata wewe mkuu wetu wa mkoa, jambo la kuongeza mshahara pia kwa Mwanza ni jambo lako, kwa sababu hata wakati wa sherehe za Mei Mosi tulikusikia dhamira yako ukiungana na Mheshimiwa Rais wetu, na tulisikia kauli yake kwamba wafanyakazi waendelee kutulia, huko pamoja na sisi.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli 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 Samia. Samia kweli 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 Samia. Najaribu kutafuta historia, nashindwa kufikia wapi ilitokea kwamba jambo limefanyika. Wengi tumezoea kulalamika, kulalamika ni desturi yetu wanadamu, tumezoea kudai, lakini kushukuru, hili jambo ni la ajabu. Mbingu zimewasikia. Naweza nikasema aliyewafunulia kuja kushukuru hapa sio hekima yenu, elimu zenu, akili zenu, ushawishi wenu, bali ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wote tunafahamu historia fupi kwamba kupitia shirikisho hili na mshikamano mlitoa kero kwa kiongozi wa nchi, na kwa kupitia hili shirikisho, baada ya Mheshimiwa Rais kutekeleza makubwa yawezekana zaidi ya matarajio yetu, mmerudi tena ninyi kwa niaba ya wafanyakazi kutoa shukrani. Tunawashukuru sana kwa sababu hata na ofisi yangu imeguswa, hata na mimi nimeguswa. Asanteni sana wafanyakazi, viongozi wetu wote, asanteni kwa yote hayo. Mimi la kwangu ni moja. Kwa mema yote haya yaliyofanyika, tunalo neno. Kutokana na mabango, kuna bango limeandikwa, tunakuahidi Mheshimiwa Rais utumishi uliotukuka. Niwaombe wafanyakazi wote, kwanza viongozi wa shirikisho na vyama vyote vya wafanyakazi, isiwepo kero juu ya wafanyakazi ndani ya mkoa wa Mwanza ambayo tuna mamlaka nayo bila kuifanyia kazi. Niko tayari kuisikiliza kero ya mfanyakazi mmoja ndani ya mkoa mzima wa Mwanza. Kama kuna changamoto za mikataba, kuna watu wanapewa kazi hawana mikataba, mradi unaondoka, wafanyakazi wanakuja, mkataba unao hakuna. Kwa hiyo mambo yote ya msingi ya kulinda maslahi ya mfanyakazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zetu za nchi Ambazo ziko hai kwa leo hii. Naomba viongozi wa wafanyakazi wote, ofisi hii iko wazi na hakuna siku maalum ya kuleta maombi yenu, myalete Jumatatu mpaka Jumatatu. Hilo ni moja nimeona niliweke wazi kwa wafanyakazi wote wa serikali, kwenye binafsi, wote wale. Tunahitaji mfanyakazi akiingia asubuhi ofisini aanze kwa sala ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Amnyanyulie mikono kwamba Mungu umeniamsha salama, umenileta kwenye ofisi hii, nipe nguvu, hekima na maarifa, nionyeshe utumishi leo zaidi kuliko jana.
Kumbe tulikuwa hatujafahamu vizuri. Kumbe unatupenda sana wafanyakazi. Lakini na sisi kwa sababu Mheshimiwa Rais anasikia, tumuombe atubakishe kidogo kwenye mkoa wetu. Tunakupenda. Lakini wamenong'oneza jingine wakasema labda tusiseme, tunaweza tukaonekana trade union ni wanasiasa. Lakini tunafikiri tuliseme kwa sababu itafikisha salamu. Kwa sababu rais wetu ametufanyia makubwa sana. Kama atapenda tena ataridhia, na hata asiporidhia tunasema wafanyakazi 25 mitano tena.
Kwa majina naitwa Vivian Nyambui, ni mwalimu wa jiji la Mwanza hapa. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa kutupa mishahara ya asilimia 23.3. Kwa kweli mama amefanya jambo ambalo ni kubwa sana katika nchi yetu sisi wafanyakazi. Tunamshukuru sana mama, mtu anayeshukuru anapewa tena. Maandamano haya yanaonyesha kwamba mama anafanya kwa vitendo. Mama anaonyesha upendo kwa Watanzania ambao ni watumishi. Kwa kupitia mishahara hii tuliyoongeza sisi Watanzania, tunaenda kunufaisha wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo katika shughuli zao mbalimbali. Tunamshukuru sana mama kwa kuongeza madaraja. Tunamshukuru sana mama kwa kurudisha wasichana ambao walipata ujauzito kurudi mashuleni. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa niaba yote ya walimu nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Ruhumbika Francis, katibu wa chama cha walimu mkoa wa Mwanza. Tumekuja hapa mkoani kwa ajili ya kumpongeza rais kwa kile kitendo alichokifanya cha nyongeza ya mishahara kwa mwaka huu ya asilimia 23.3. Kwa hiyo tunampongeza sana rais, amefanya jambo jema ambalo aliahidi akiwa sherehe za Mei Mosi mwaka jana Mwanza hapa, amelitekeleza mwaka huu. Vile vile ameweza kuongeza nyongeza kubwa. Tukiangalia East Africa, Watanzania tumepata nyongeza kubwa kidogo asilimia 23.3. Tunamshukuru. Lakini vile vile bado tunaendelea kumsihi Mheshimiwa Rais, kuna habari ya kikotoo. Tunaomba habari ya kikotoo kama ilivyokuwa ahadi ya marehemu Rais Magufuli kwamba kitaanza mwaka 2023 na kimekuja ghafla, sasa hivi kitaanza Julai mwaka huu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.